Songwe tuko salama. Na kwa nini nasema hivyo? Ndugu zangu, maendeleo yoyote yale yanatokana na mahusiano. Mkishikamana vizuri, mkipendana, mkafanya kazi kwa kushirikiana kati ya chama na serikali, mtafanikiwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi itatekelezwa kwa vitendo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi amefanya mambo makubwa sana kwenye wilaya ya Songwe. Mwenyekiti amesema tumejengewa hospitali ya kisasa ya thamani ya shilingi bilioni 3.5. Lakini kana kwamba haitoshi, tumeletewa vifaa tiba. Juzi tulienda kwa kamati ya ulinzi na usalama vyenye thamani ya milioni 247. Lakini ndugu Mneki, kwenye sekta ya maji mwenyekiti amesema sana, lakini nataka niseme ndani ya miaka miwili ya Mama Samia tumeletewa shilingi bilioni 8.5, fedha ambazo zimetumika kusambaza maji kwenye vijiji 41 kwenye wilaya ya Songwe. Tumezunguka hapo, mwenyekiti amesema, umeona lami, umeona taa za barabara. Tuna mradi ambao unasimamiwa na TARURA wa shilingi bilioni 2, kilomita 4 za lami. Fedha hizo nilikueleza zinajengwa kutumia fedha za mfuko wa jimbo kwa mahusiano mazuri kati ya mbunge, mwenyekiti wa halmashauri pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya. Tuna barabara zinazosimamiwa na TANROADS. Kwa miaka miwili ya Mama Samia tumepokea shilingi bilioni 2.3, fedha ambazo zimetumika kujenga barabara. Lakini mwisho juzi tumepokea mradi, mwenyekiti wa halmashauri wewe ni shahidi, mradi ambao wilaya 7 pekee au halmashauri 7 pekee ndizo zilizopewa huo mradi, mradi wa upimaji vijiji ili muweze kupewa hati kule mliko. Wamekuja ofisini kwangu jana kunipa darasa, na zoezi hilo linaendelea kufanya utafiti kwenye vijiji ili mchakato huo uanze mara moja. Sisi Songwe ni nani? Tumpigie makofi Mama Samia. Ndugu Mneki, baada ya maneno hayo mafupi ya kuelezea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, naomba nikuahidi mbele ya wajumbe hawa na katibu wangu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, mimi ni muumini wa mahusiano. Bila mahusiano hakuna kitakachokwenda. Naomba ndugu Mneki nikuahidi, sitakuangusha katika swala la kuunganisha chama pamoja na serikali. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.